Pascal David Nzuri. Mimi ni mjumbe kamati tendaji ya SIREMA mkoa wa Singida, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa wachimbaji wasio rasmi Tanzania FEMATA. Tuna kongamano letu, kongamano kubwa la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mafanikio makubwa katika sekta yetu ya madini. Mheshimiwa Rais ametutendea mambo makubwa katika sekta ya madini. Sasa hivi sisi sekta ya madini tunajivunia vingi vikubwa ambao ametufanyia. Kiukweli mifano ni mingi sana, hatuwezi kuielezea, ni mingi, tumepiga hatua kubwa. Kongamano letu hili linatarajiwa kufanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mjini Singida, lakini eneo litakofanyika ni Sekenke, ambapo kule kulikuwa kuna machimbo makubwa kipindi cha nyuma, enzi za ukoloni, miaka iliyopita, ndio eneo la kwanza katika uchimbaji wa dhahabu nafikiri ni Afrika Mashariki na Kati, ndio mgodi wa kwanza wa wakoloni walikuwa wanachimba dhahabu pale. Kwa hiyo tumefanya hivyo kupeleka kule kwa ajili ya kuweka historia nzuri ya kiuchimbaji ili watu waone, lakini mwitikio wetu wa mkoa wa Singida kwa sababu ya uchimbaji, tunaamini watu wengi watafika ili kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais.
Jina langu ni Martha Alex Kayaga, ni mwenyekiti na mwakilishi wa wanawake wachimba madini kupitia shirikisho la wachimbaji FEMATA. Sisi tuko hapa Singida kwa ajili ya maandalizi ya kongamano la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kazi anazozifanya na alizozifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama wachimbaji wa mkoa wa Singida tumejipanga vizuri sana kuhakikisha tunampa mama maua yake. Mama ametufanyia mambo mengi wachimbaji. Kwanza maeneo, kupata leseni za uchimbaji za kutosha. Pia wachimbaji ametuthamini kama mnaona, ameleta drilling rig, ameleta wanawake wachimbaji, tumepatiwa vifaa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wanawake walioko migodini. Ninyi ni mashahidi, ni mashuhuda, mmeona vilizinduliwa vifaa pale, tena sio mara moja, mara mbili kwa mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na tunazo sababu za kumpongeza kwa sababu kazi.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.